Mbele yako. Amen.
Amen.
Because before God, every mountain is like just a small thing.
Mm. Mm.
Every giant is like a dwarf. Praise God. So alitaka wafunguliwe, wamjue Mungu na wajue kwamba kuna nguvu za ajabu ambazo ziko ndani yetu ambazo zinatenda kazi. Praise the Lord.
Amen.
And then in verse 20 anasema kwamba ile nguvu ni ile ambayo alifufua nayo Kristo.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Kama nguvu iliyofufua Kristo iko ndani yako, it means pia wewe umefufuliwa na una uwezo wa kufufua.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
One of the prayers I love praying for myself and my family is that Mungu, the same way you raised the dry bones in the book of Ezekiel 37, hata kwa laini yangu, may you raise them up.
Mm-hmm. Yes. In the mighty.
Mm.
Amen.
Amen.
Mtumishi aliongea juu ya madhabahu. If you do not know, kuna wakati miaka mingi iliyopita jamii yako ilishauzwa.
Yes. Mm-hmm.
You have already been sold into slavery.
Yes.
That is why ukiangalia vizuri, go study your family line.
Huh?
Utakuta kwa line hiyo, ile maisha unaishi saa hii, kuna mtu aliishi exactly the same life.
Very. Yes.
Amen.
Amen.
Aliteseka kwa ndoa, wewe unateseka kwa ndoa.
Mm-hmm.
Alisoma akamaliza akakuwa na degree, hakupata chochote, na wewe pia huna chochote.
Yeah. Evil.
Hello?
Hello.
Yes.
Go back.
Yes.
Hapa ndio waliua, eh?
Mm.
I'm going to stand as a
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
prophet in my family.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
I'm going to prophesy.
Yes.
That power God did not give us for us to feel good.
Mm-hmm.
Tulipewa so that we can use it.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Ukiangalia all your uncles ni walevi.
Mm-hmm.
Begin to prophesy.
Hallelujah.
Yes.
Usishinde ukiwadhara, wachana nao.
Yes.
Mm.
Wewe enda tu mahali pale pako, wewe na Mungu, begin to prophesy.
Namu.
Good.
Yes.
God was there only with Ezekiel. Were we?
Mm-hmm. Wawili.
There was no congregation, there was no family.
Mm-hmm.
Eh? Mungu akamwambia tabiri.
Yes.
If you look properly, God did not act until the man prophesied.
Yes.
When he prophesied, Mungu akafanya upepo ikuje. He continued to prophesy, mifupa ikaanza kutafutana, eh?
Yes.
Yes.
Hii ya kichwa ilikuwa huko, hii ya miguu huko, kila mfupa ikatafutana.
Yeah.
Even your scattered wealth, it will start coming together.
Hallelujah. Yes.
Jesus.
Ng'ombe zilikuwa zimeuawa zote, sijui mashamba, itaanza kutafutana.
Yes.
Yes.
Yeah.
Ah.
Mimi ni wa Wafula, irudi kwa Wafula.
Oh.
Good.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kazi yako, continue to prophesy.
Yes.
Amen.
And then ikakuwa akasema, mwili imeingia lakini bado.
Hallelujah.
Kaambiwa sawa, endelea na kazi.
Yeah.
Praise God.
Hallelujah.
Amen.
Continue. Wakati aliprophesy, mishipa ikaingia, nyama ikaingia, ikafunika
Yes.
Mm.
ile mwili, ngozi ikafunika.
Hallelujah.
Akasema, bado hii ni mwili tu imela.
Mm.
Endelea. Pumzi ya Mungu ikafanya nini? Ikaingia, jeshi ikasimama.
Yes.
Amen. Mungu akasema, this is the whole house of Israel,
Hallelujah. Israel.
Right.
Yes.
a mighty army.
Amen.
Your family may be in bonds, but you are there today.
Mm. In the mighty name of Jesus.
Use this power.
In the mighty name of Jesus.
Yeah. Yeah.
Yes.
Use this.
Power.
Power.
Hii sio yetu tu tukuje hapa ribashi kalimashi.
Mm.
Yes.
It is good to do that.
Uh-huh.
But now the most important work, ukishajazwa, because speaking in tongues tunaambiwa ni ya kukuja.
Yes. Uh-huh. Kukujaza.
Ukishajazwa, unajazwa ili uende kuangusha kina Goliath.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Kuja hapa jazwa, ukirudi nyumbani, deal with Goliath.
That is it.
Yeah.
That is why God saved you.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akawaeleza kwamba hii nguvu iko ndani yenu.
Yes.
Mm.
Ukiendelea pale pia na wafichulia now your position ya kwamba Kristo ameketi wapi?
Uh-huh.
Two.
Juu sana. At the right hand of God. Na wewe uko wapi? Umeketi na yeye. Hello?
Hello.
Kwa hivyo in the spirit world you are not here.
Mm. Mm. Mm.
Uko wapi?
Two.
Juu.
Mm.
Na Yule aliye juu akitoa amri, wale wako chini wanatii.
Mm-hmm. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
When the president of this republic speaks, even if you don't like what he's saying, it's going to be done.
Yes. Uh-huh. Yes.
Kwa sababu yeye ndiye ako wapi?
Two.
Juu.
Hallelujah.
But the best thing is, you and I are seated higher than any rule on this earth, than any authority in this world.
Mm-hmm. Oh my. This one.
What does that tell you? Unaweza ongoza Kenya ukiwa hapa Bungoma.
Mm-hmm. Amen.
Praise God.
Amen.
So if you want to see the next election peaceful and without rigging, start prophesying now.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Musiende kwa street, hiyo vitu haitatusaidia.
Yes. Mm.
Mkiwa hapa tuamue ya kwamba kila kanisa every Sunday we will say take 5 minutes only to prophesy what we want to see in Kenya.
Oh my God.
Apostle, I'm giving you a challenge.
Yes.
Put it in your program.
Hallelujah.
Just 5. Musiende sana.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Mungu, in fact a king hasemangi mambo mengi.
Mm-hmm.
Mfalme anasemanga hii barabara iwekwe lami na ameenda.
Yes. Hallelujah.
5 minutes.
Amen.
My bishops, dakika tu 5.
Yes.
Seme Kenya.
Mm-hmm.
In fact, you can even write ili kusiwe na mix up ya kwamba tunataka 1, 2, 3, 4.
Hallelujah.
Hata kama unaweza print tu karatasi, mtu akija Sunday ili mnaongea mkikubaliana, Kenya itaongozwa kwa njia ya kiungu.
Mm.
Yes.
Mm.
Amen.
Yes.
Kenya ufisadi itakufa.
Katika jina.
Amen.
Amen.
Kenya hii mambo yote mbaya itakuwa you will see.
Sawa.
Hata miaka 2 haitaisha.
Yes.
Bwana asifiwe. Because the power is in us. Praise God.
Amen.
Hallelujah. I have dwelt on chapter 1 a little long because it is a foundation.
Mm.
Ili wakati sasa unaendelea kujenga kwa huo msingi.
Yes.
Umejielewa wewe ni nani, Mungu ni nani, na yale mazuri ambayo ashakupokeza already.
Mm.
You have it. Praise God. So when you exercise your blessing, it produces physical results. Amen.
Amen.
In Ephesians chapter 2, it talks about how we were dead and now by faith in Christ Jesus, we have been saved. Amen.
Hallelujah. Yes.
So, kuokoka kwetu sio kazi yetu, sio uwezo wetu,
Mm.
Yes.
sio uwezo wa mwanadamu, ni kwa neema ya Mungu kupitia kwa njia ya Kristo. Amen. So sisi kazi yetu ni kupatia Mungu imani. Na hiyo imani inasema nini? Ni imani ya kusema kwamba nimeamini kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu. Ninapokea huo msamaha na ninaokolewa.
Yes.
Amen. That is what chapter 2 is trying to bring to us. Ili usiwe fikiria kwamba watu wengine nimemeet tukifanya outreach ni kwamba nasema ai, mimi ngoja pastor kwanza niende nimalizane na kukunywa pombe nitaokoka.
Mm.
Mi huwa wewe unafanya vitu opposite, ndio? Kwa sababu kwa nguvu yako kama ungeweza haungekuwa unakunywa pombe.
Mm.
Amen. Unahitaji kwanza uokoke, huyu Roho wa Mungu aingie ndani yako ndiye akupatie uwezo wa kupigania na hii spirit ingine.
Ndia control. Yeah. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe.
Jesus wants you to come vile ulivyo. Ukishaokoka, tumeona anakuweka muhuri. Ukipokea huo muhuri, hata malaika wanakufuata kila mahali unapoenda, uko na malaika.
Yes.
Mm.
Amen.
Amen.
Na wanakuhudumia.
Hallelujah.
Praise God. Na mambo mengi yanaanza kuwezekana kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yeah.
So, chapter 2 will tell us about salvation, how we got saved, how we express faith. And I want us to take note of verse number 10. Ya kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. You are God's workmanship. Na hiyo kazi alikutayarishia kabla hajaweka misingi ya ulimwengu. I have talked a little bit about that. Kwa hivyo wewe vile ulivyo, you have an assignment on this world.
Hallelujah.
Uwe kijana, uwe msichana, uwe mvulana, uwe mzee, uwe mama, una kazi Mungu amekuitia. Na ningependa kufafanua ya kwamba Kazi ya Mungu sio hapa kanisani.
Mm-hmm.
Hapo ndio huwa tunachanganyikiwa. Sema mimi sasa position zote kanisani zimechukuliwa, sasa hakuna hapa huwa tu tunakuja kujazwa. Si nimewaambia hivyo?
Yes.
Huko nje ndio kazi iko.
Yeah. Yeah.
Hello?
True.
Kama we ni mwanafunzi, let it be known ya kwamba umeokoka.
Kweli. Hallelujah.
Hubiria wenzako, wafundishe, wacha wakuige.
Amen. Mm.
That is a big job. Amen.
Amen.
Kama wewe ni mzazi, especially kina mama, kuna mama wengine huwa wanajionea huruma sana, na nataka kuwatia moyo. Usione wengine anatokanga na handbag kila siku anaenda ofisi unamtamani.
Mm-hmm.
Kama wewe Mungu amekuweka kwa hiyo boma, mzee akirudi ni wewe unampokea, watoto wakirudi ni wewe unawapokea, ni wewe unashughulika kwa hiyo boma.
Mm-hmm. Yes.
That is your ministry. Amen.
Yeah.
Kwa sababu hao wote wenye wameenda wataweza kufaulu kwa sababu wanajua nyumbani kuna mama.
Yes. Yes. Kuna kitu. Mm.
Nikirudi hata nina njaa, mama anajua kufix ile lunch yake chap chap.
Mm-hmm.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Nikirudi dunia imenipiga bwana, hey, boss wangu amenitusi. Nikirudi mama ananikaribisha, roho yangu inarudi.
Narudi.
Mama, fanya hiyo huduma.
Yes. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Kwa sababu yule ambaye alizaa president, unaweza kuta mama hata kusoma, lakini kwa sababu alifanya kazi yake ya kuwa mama,
Yeah.
Mm-hmm.
aliwezesha huyu rais apigane na all the forces were against him hadi afike pale.
Yes.
Yes.
Na saizi unafikiri heshima gani mama ya Ruto ako nayo? Mama ya rais.
Yes.
Hiyo ni heshima ya ajabu.
Very true.
Mama ya bishop.
Mm-hmm.
Amen.
Hallelujah.
Hello, mama ya daktari.
Yes.
Yes.
Mm.
Wewe mwenyewe hata ukipewa kitabu huwezi soma, lakini ulimlea huyu mtoto, amesoma vitabu yote, amekuwa daktari.
Yes. Akafanya. Good.
Hallelujah.
Wewe ndio una heshima zaidi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Whatever level you are, appreciate it.
Yes.
Hallelujah.
Do it well.
Yes.
Amen.
Amen.
Yes.
Mwishowe, unajua Mungu ni wa ajabu. Yeye halipangi watu vile sisi tunafikiria. Mama, hao watoto wakishaenda wamepata kazi, utakuwa tu unaonanga confirmed.
Yes.
Baba hata mara nyingi hajuangi confirmed zimeingia ngapi.
Yes. Amefanya kazi.
Kwa nini? Wewe ndio ulikuwa chakula ni wewe. Hata kama baba ndiye alikupea pesa ukanunua, wao wanaona tu mami ndiye alishughuli. Mshahara yako iko. Mzee kule nje ukifuata usikie vile anasema, hata hutaamini ni wewe. Anajiringa kwa sababu yako. Sema mimi nilioa mwanamke ananitunzia boma.
Mm-hmm.
Amen.
Hallelujah.
Nyumbani unajua wazee tunakuwa saa ingine na tabia mbaya. Hatujui kuonyesha hiyo kwa wanawake zetu.
Utu.
But let us start learning to appreciate what our wives and our mothers are doing.
Yes.
Very true.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tuwaambie kwa maneno ya kwamba mama,
Yes.
Mm.
kweli umenishika vizuri.
Mm-hmm.
Amen. Kwa sababu itampatia moyo kufanya zaidi.
Amen. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Hebu jaribu hiyo, kama hujakuwa ukifanya, go and do it. Utaona sasa hata ile vile chakula inakarango itabadilika. Kwa sababu when you appreciate somebody's work, they improve. Amen. Tuache uafrika mingi, tujifunze kidogo mambo.
Mingi. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, so kazi hiyo tumepewa ni kazi Mungu alitayarisha. Kwa hivyo wakati alikuwa anajenga huu ulimwengu, already alikuwa amejua mahali atakuweka.
Mm-hmm.
Alijua Nekesa, hii ni space yake. Alijua Wafula, hii ni space yake. Alijua Apostle, hapa ni ofisi yake.
Mm.
So kila mmoja wetu, we have something in this world.
Yeah.
Mm-hmm.
Look for it and do it.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ukijua mahali pako, usipiganie ofisi.
Amen.
Hata ukipewa, mimi kuna vyeo vingine ninapewa ninakataa.
Yes.
Nasema mimi sioni kama niliitwa hapo.
Mm-hmm.
Sina hiyo neema because I will struggle.
Mm-hmm. Yes.
Okay? Yeah, but if you give me what I am called to do, I have the grace. Hata ukiniamsha usiku wa manane, niambie tunaenda Uganda kwa kijiji gani mission, I am very ready.
Amen. Hata ukiniweka mahali penye tunakula mara moja kwa siku nitasurvive.
Hallelujah. Yes.
Ukiniweka mahali tunakula mara nne kwa siku nitasurvive.
Hallelujah.
Nikikuwa nitatandika mattress pale nilale ama mat, niko tu saa.
Sawa.
Lakini kuna my friend mwingine aliniambia, "Hey, man of God, I admire what you do, lakini mimi siwezi. Mahali penye nimepewa nilale, nitafanya kwanza inspection. Nihakikishe kwamba hii matandiko ijalaliwa na mtu, iko fresh, sijui ni kusafi, sijui toilet." Sasa nikajua huyu siwezi enda naye mission. Kuna mahali pengine mnaenda hakuna choo.
Very Yes.
Ni kweli? Sasa utafanya nini?
Niko hivyo. Yes.
Na haja iko. Praise the Lord. So jua assignment yako kwa sababu inakuja na neema yake.
Amen. Hallelujah. Amen. Glory, glory to Jesus.
Don't try to be a pastor if you are not a pastor.
Yes. Yes.
Don't try to be a prophet kama hujaitiwa hiyo ofisi,
Mm. Very true.
Yes.
kwa sababu itakuangusha.
Yeah.
Yes.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Be the best where you are, na Mungu mwenyewe ambaye amekuita, as you grow, si wapatie example, we grow, atakukuza. Praise God.
Amen.
When I started serving in church, I used to lead Bible study groups, ninasaidiana.
Yes.
Amen.
Amen.
Leader ananiambia pigia watu simu, ninapiga simu. Panga viti, ninapanga viti. Amen.
Amen.
Siku ingine nikakuwa usher. And that is one of the things I miss, man of God, being an usher. Yaani watu wakija nawasalimia na wakaribisha, because that is where God taught me something.
True. Hallelujah. Hallelujah.
Wakati nilikuwa pale mimi nasalimia watu wanaingia, Mungu ananiambia, umeona huyu John? Hayuko poa. This is what is going on in their life.
Yes.
Intercede for them.
Oh my God.
Amen. So watu walikuwa wanakuja bwana, watu wakubwa wakubwa kanisani wanakuja, wanakuja.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa kijana mdogo, but I knew their story.
Yes. Mm-hmm.
And in secret God trained me how to intercede.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
And after that Mungu akaanza kuniambia ongea na fulani mwambie hivi.
Yes.
Namwambia, nasema haya, ulijua aje? Nikamwambia ni Mungu. So the prophetic gift ikaanza kufanya nini? Kukua. Na sikuwahi enda kuambia pastor, unajua Mungu anasema, that is between you and the Holy Spirit.
Yes. The Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeah. So God raised me pole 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 pole. Pastor akaniambia, Martin, wewe ndio unaongoza maombi leo. Nikaanza kwenda kuongoza.
Mm.
Hivyo hivyo until I am where I am.
Yes.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
So don't be in a hurry to grow too fast, because pia utakwaza watu na utaanguka.
Yes. Yes.
Young people, najua saa ingine Mungu akikutumia unasikia ni kama utaambia pastor kwanza akae chini, wewe uhubiri, because hiyo neno inakucho. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yes, but for leaders I always say, when you see your children growing, start giving them responsibility.
Yes. Hallelujah. Yes.
Amen. Hapa kama hakuna kazi ya kufanya, I give you a good example. Hii areas kuna mashule.
Yes. Uh-huh.
Chukua 3-4 people, appoint them, you are the pastors to that school.
Mm-hmm.
Kila wiki mnaenda mnahubiri, mnaleta report.
Mm. Yes.
Run Bible clubs kwa hizo shule.
Mm-hmm.
Watakuwa nakuletea report vizuri. Wanakuambia, hii wiki wameokoka watano.
Hallelujah.
Hii wiki tulikuwa na spiritual warfare. Tumefanya prayer and fasting. Sasa hivi utaambia mtu fanya prayer and fasting, mwenyewe atajitu because of the assignment.
Hallelujah. Yes.
Na akija hapa Jumapili, hata hatataka umuite asimame hapa. Atataka kukaa kwa mguu ya baba ama mama ajazwe. Because they are empty.
Hallelujah.
Huku nje sio rahisi. Amen. Hapa unajua tunaona rahisi because atmosphere imetengene. Unaweza simama saa hii na uanze kuprophesy. You can go out there unahubiria watu wanakuangalia hivi.
Yeah, ni uzito.
Yes. Very true.
Amen.
Mm.
Unaenda kwa shule unasema nataka kuleta injili, wanakuambia hatutaki injili yako. Hiyo unarudi kwa prayer closet unaanza kuvunja hiyo madhabahu.
Hallelujah.
Amen. So men of God, ukitaka kanisa yako ikue na vijana wasikuangushe, wapatie kazi.
Amen. Mm. Responsibilities.
Look around. Kama kuna prison karibu, tafuta wale wako na grace ya prison. Weka hao, tafutia hao identification ya kuingia huko na ruhusa, wapatie barua, waombee.
Mm. Hallelujah.
Wanaenda wanafanya hiyo, weekend mnakutana hapa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wa shule wameenda, angalieni hospitali, wale wako na grace of healing, compassion for the sick, watume huko.
Mm. Hallelujah. Yes.
Unawaombea. Hospitali zingine wanataka barua, Give them the covering because you are now a covering.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Wakirudi hapa, tulia, unawajaza tena, wanakunywa tena, wanaenda.
Hallelujah.
Watu, na hiyo kanisa yenu iko wapi? Nawaelezea. You will not need even to evangelize.
Mm-hmm.
Kanisa itakuwa inatafutwa because the impact is going to be felt in the community.
Yes. In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
When I started ministry, Mungu aliniambia, angalia huduma ya Yesu.
Mm-hmm.
Go and do the same.
Hallelujah.
Yesu niliona hakujenga kanisa hata moja.
Mm.
Alitafuta mahali kulikuwa na watu wanahitaji the anointing that he has. The sick wote aliwaponya, si ndio?
Yes.
Aliwafundisha. So I don't mean that we don't build churches, but we build the church for the purpose of raising and sending.
Mm-hmm. In Jesus.
Amen. Usijivunie kwamba my church has 50 people who are sitting there. That is a time bomb. In fact, you have failed.
Amen. Yeah.
Lakini you may not, you may have a congregation of 10.
Yeah.
Lakini in the mission field you have thousands.
Mm-hmm.
You are going to be, you are a general.
Amen.
Yes.
Glory.
Amen.
Hallelujah.
So man of God, if your church is small and is not going beyond numbers, lakini unajua umefanya, usiwe na wasiwasi.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Mzee ambaye alikuza the big man Mwiru Pius has a small church.
Very true.
Na wakati mmoja Pius wakati alikuwa juu akaenda akaambia mzee, mimi nataka ukuje kwa huduma yangu, nitakupatia platforms because you are a great man. Mzee akamwambia hapana, I appreciate your concern, but hapa ndipo mimi nimeitiwa.
Hallelujah.
Ili nyinyi kama wewe, si ulikuja nikakukuza, sasa unafanya makuu. Kuna Pius Mwiru wengine nyuma, wacha wakuja wanikute, ni wa mold waende. He understood his calling. Understand your calling. Praise God.
Amen.
So chapter 2 ndio hiyo, and then in chapter number 3 tunaona kwamba Paulo sasa ameshawawekea foundation, amewaeleza mambo ya wokovu, amewaweka sasa mahali pao pazuri. Praise God.
Amen.
And now he begins to reveal to them deeper things.
Mm-hmm.
Simwambie Mungu kwanza ukutoa wapi? Chini, si ndio?
Yes.
Nakuleta pole pole tu, pole pole tu. And the more you are hungry for him, the more he reveals himself. The more you are obedient, the more he reveals himself.
Yes. Mm-hmm.
So now akaanza kuwafunulia the mystery. Amen. One of the spiritual blessings pale in chapter 1 is that Mungu ametufichulia siri zake. Amen. Now he begins to reveal the secret ya kwamba wale ambao walikuwa Wayahudi na wale walikuwa wa mataifa wameunganishwa.
Mm-hmm.
Tumekuwa kitu kimoja ndani ya Kristo.
Mm-hmm. Hallelujah.
Amen.
Amen.
And he builds on that to show us who we are. So hata tukiwa hapa ndio niliwaambia, don't ever start thinking, hey, wale ambao wanaitwa Jews, mazeo, they are better off than us.
Mm-hmm.
They are not. We have the same access to the same one God by the same one Spirit.
Hallelujah.
Yule ambaye Mungu ninaomba ananipeleka kwa mataifa is the same God you are praying.
Hallelujah.
So if you are desiring to go to the nations, ambia Mungu kile umefanyia Pastor Martin, hebu hata na mimi nisaidie ni penetrate.
Yes. Mm. Yes.
Amen.
Hallelujah.
And the other secret, if you want the grace of God, walk and serve those who have gone ahead of you.
Mm-hmm. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ukitembea na mimi, kile niko nacho it will flow into you. Amen.
Yes.
As long as you are obedient, she said it, you are willing and obedient.
Obedient.
Elisha, ukisoma hadithi yake, he never preached one sermon. He never performed any miracle. Tunaambiwa kazi yake ilikuwa ni kuosha mguu ya the prophet na kumpatia maji ya kunywa.
Mm-hmm.
Yeye alikuwa kama houseboy wa Elijah.
Yes.
Amen. That is what it meant. Unajua huko ilikuwa wanatembea sana, si ndio?
Mm-hmm.
Na ni desert. Sasa unakuta vumbi imejaa, mmetembea kutoka hapa maybe mpaka town hata beyond, eh? Vumbi imejaa wapi? Kwa miguu. So wakifika, kazi ya Elisha ilikuwa atafute maji, akuje aoshe nani? Miguu ya prophet.
Yes.
Amtafutie maji ya kunywa, ampatie.
Ampe.
He was just a personal assistant. Amen.
Yes.
Lakini Mungu alimwezesha kuona kile kilikuwa ndani ya mtumishi na akakitamani.
Hallelujah. Amen.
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 And he was patient. He patiently served. Na Mungu akamfichulia kitu ya kwamba huyu jamaa ninamchukua.
Yes.
Amen.
Amen.
Elijah was like a principal of the schools of prophets. Alikuwa na wanafunzi wengi ambao walikuwa manabii na walijua anaye, lakini hakuna yule alimtumikia na kumfuata.
Yes. Anaenda.
Walikuwa na Elisha, leo bosi wako anaishia. Elisha akasema, najua, lakini niko tu na yeye.
Hallelujah.
About 3 times they were trying to discourage him.
Yes.
But yeye alijua kile alihita. Alijua if God is taking this man of God, hiyo mantle haiwezi enda.
Yes. Yes.
Si ndio?
Yes.
Hii huduma inahitaji kuendelea.
Cool.
So mimi nataka double.
Portion.
Hallelujah.
Yes.
Alifuata. Hata mtumishi akamwambia, ningojee hapa, Mungu ananiita huko. Akamwambia hapana, popote uendapo niko tu na wewe.
Nipo. Mm.
So finally akapewa an opportunity.
Yes.
Unatakaje?
Mm.
Mbia mzee, mimi chenye uko nacho double. Amen.
Amen.
Double.
So akaambia umeitisha kitu kigumu, lakini kama hii nguo yangu itakuangukia nikichukuliwa, basi utakuwa umepata.
Yes. Hallelujah.
And that is what happened.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So when you give yourself to serve, if you know the person you are serving is a man or woman of God, just serve.
Mm.
Amen.
Just serve.
Amen.
Mungu ndio anainua watu.
Yes.
Na yeye akikuinua, hakuna mtu atakuweka chini.
Yes. Amen.
Praise God.
Amen.
Hakuna mtu atakuweka chini.
Weka chini.
So Elisha understood that, and I'm just giving you that as an example to show you the way God reveals himself to us. So whatever all these men and women of God did, we are able to do.
Mm.
Because the mystery has been revealed. Ya kwamba through the death of Jesus, tumeunganishwa. There is no more Jew, there is no more Gentile, there is no more female, there is no more male.
Mm. Mm.
There is no slave, there is no master. Mbele ya Mungu, we can access anything and everything. Praise God.
Amen.
So chapter 1, 2, and 3 gives you a spiritual foundation in which you are established.
Mm-hmm.
Okay?
Yes.
But now it does not end there. Kuna mtu aliandika akasema, faith without works is dead. Si ndio?
Yes.
So chapter 4, 5 and 6 ni inakuleta pale sasa umeokoka nini sasa you begin to put into practice who you are.
Yes. Amen.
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 Now you know you are blessed. Now you know you are chosen.
Yes.
How do you live that in practicality?
Uh-huh.
Praise God.
Amen.
Na ndio tunaona wakati mtasoma kitabu kitawaonyesha sasa in chapter 4 it brings about the work. Okay? The work of the church. So that is where now you begin to see the theme of God's high calling on his people. Okay? Because haitoshi tu ya kwamba nimeokoka.
Hallelujah.
Haitoshi tu kwamba nimejazwa na Roho Mtakatifu. Haitoshi tu kwamba niko na hizi baraka zote.
Yes.
How you use them now on a day-to-day basis is more important to God. Okay?
Amen.
Than the blessing itself.
Hallelujah.
So kwa hizi baraka zote, we will see when you look through chapter 4, it talks about you taking off. Okay? Utavua vya kale. Okay? Mavazi ya kitambo utavua. Mavazi ya kidunia utavua, si ndio? Alafu utafanya nini? Utajivika.
You will dress or clothe yourself in the new self.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Take note, inasema kwamba ni wewe utafanya nini? Utavua. Mungu hata kuondolea.
Yes.
Hello? Mungu hata kuondolea wizi. Unaenda sauti, Mungu niondolee hii spirit ya wizi.
Very true.
Hapana, ni wewe mwenyewe utaamua, from this day I am not going to steal.
Yes.
From this day I'm not going to commit fornication. When you decide, it will happen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Taking an action. Useme mimi tena sitaki.
Yes.
Yes.
Amen. And then put on the new self.
Yes.
Unaangalia ni nini Mungu anasema. He says now you need to operate in humility. Okay?
Yes.
Kama ulikuwa unasukuma kila mtu, unagonga watu kwa line wanatoka, ukikuta watu wamepanga line, you humble yourself and make the queue.
Yes.
Praise God.
Hallelujah.
Humbling yourself means hata kama uko na cheo bado unaweza nyenyekea na ukuwe tu kama mtu mwingine for the sake of the gospel. Praise God.
Amen.
So it is a decision to become humble.
Yes.
God cannot make you humble. You need to be gentle.
Mm-hmm.
Okay? You need to be patient. Wakati mwingine unataka mambo yafanyike kwa upesi, lakini kuna process. There is a time Mungu anaweza kufanyia kitu na dakika moja, lakini atawacha hiyo kitu ikae hata mwezi mzima, so that you can exercise patience.
Yes. Mm. Yes.
Amen.
Hallelujah.
And why is it happening? Kwa sababu Mungu mwenyewe, he is patient. In fact, Biblia inasema he is long suffering, ya kwamba anaweza kukungojea kwa muda mrefu sana, na hiyo kwake inamuumiza kwa sababu anaona ya kwamba unapotea.
Yes.
Ni kama wewe mtoto wako ukipatanga kesi kila siku ameiba huku na huku, lakini bado sina kuuma, lakini unaendelea kuomba Mungu afanye nini? Amuokoe. Inaweza chukua hata miaka 20 kabla huyo mtoto aokoke. So God wants to create his nature in you. In Genesis 1 alisema kwamba you are created in his own image and likeness. Mungu anataka ufanane na yeye kwa kila jambo.
Yes.
Praise God.
Hallelujah.
So chapter 4 itakufunza hayo. Then now through what we have, he is calling us also to keep unity in the church. Okay? Kwa sababu kwa kupitia Kristo ameondoa the division ambayo watu walikuwa ni mataifa tofauti tofauti, sasa tumekuwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Hapa ninajua tunaweza kuwa makabila hata 4 5, si ndio?
Yes.
But are we thinking ourselves tribal? Sisi tunajiona sisi ni kanisa la Kristo.
Yes.
That is the unity ambayo Yesu anataka tulete.
Hallelujah.
Na niliwaambia pia tukifanya hivi in our country hatutakuwa na hii ukabila tunaona.
Yes.
Yes.
Yeah.
Okay? So tujue kwamba Roho ni yule mmoja na ametuunganisha.
Hallelujah.
Mm.
And then also tutumie vipaji vyetu. We need to use the gift of grace to build the church.
Yes. Hallelujah.
Kila mmoja ako na kipaji.
Amen.
Hivi vipaji tuvitumie kujenga kanisa.
Yes. Hallelujah.
Na kanisa ni mimi na wewe.
Yeah.
Yes.
Kipaji chako inafaa kinijenge.
Mm.
My gift should build you.
Yes.
Mm.
Amen.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Can I have 5 people stand here quickly? I want to demonstrate something on this.
Mm.